Jana tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Sasa nataka nikamilishie hapo, niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha asilimia 80 ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe, na tunahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndiye akupatie hiyo permit ya kukata miwa. Wakati miwa walikuwa wanapambania pale nyuma, wameingiza sukari zimejaa kwa magala ya Nzoia, hawana haja na miwa yetu, wanataka kuuza sukari ambao wameingiza kila gai. Kwa hivyo hii serikali ni serikali dhalimu, na tunataka tuseme hatutakubaliana na nyinyi. Huwezi kutugandamiza na uweze kututawala pia. Wangapi hapa Kabuchai wanasema tuendelee mbele? Wangapi wanasema one term hapa? Wangapi wanasema one term? Bishop Kadima.
Emile.
Bishop nosi mabuza ese mukhweo mbekho salitaka lala lyongene malilisi. I have a lot of respect for you as a Catholic myself. So nataka nikamilishie hapo. Niseme sisi tutatembea Kenya mzima tuwatafutie marafiki nyinyi. Hakuna kabila ambaye imewahi kosea Sifuna. Mtu anakukosea individually. Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao. Nitafute marafiki Kenya mzima. Tuende Ukambani kesho. Tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Kama kwake hubotoka sa angu anano munde khule ne musima. Khuche khwime basale banyala bakhueta khurusya omundu muno, omundu yuno khusala. Sekali kario? Asanteni sana na Mungu awabariki. Msiwe na wasiwasi, huyu ndugu yetu Mheshimiwa Didmus tumemzoea. Wakati ambapo tumemzoea hii vipindi tumezoea. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, ati wakati Sifuna anasimama kuongea, yeye anatoka anaenda kupangisha watu line wa kule 200. Hii ndio siasa tunataka tuwache nyuma katika taifa hili letu la Kenya. Wakati ambapo, niseme nisiseme, wakati ambapo kura muhimu zinakuja mbele ya bunge ya kuwekelea ushuru kwa wananchi, anawaumiza nyinyi. Yeye anapiga yes, alafu anaingia KCB Bank ya Bungoma anachukua 200 200, anakuja nayo kwa matanga ati agawe nyinyi. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani? Tunataka tuwaambie hiyo siasa imepitwa na wakati. Saa hii tunataka tuweke maslahi ya wananchi wetu mbele. Hiyo 200 Didmus we gawa tu, mimi nakuja kuletea hao watu wa Bungoma maendeleo ya kweli na uongozi wa kweli. Hatutatishwa na mtu bana. Hatutatishwa na mtu. Namba 2, mimi najua mzee Wangamati amekuwa mgonjwa kwa sababu mambo ambayo yalimfanyikia huyu mzee wakati wamebomoa nyumba yake. William Ruto na hawa kina Didmus hawa wakisimama ku campaign 2022 walituambia hakuna ubomozi utafanyika Kenya, ati kama kuna shida na shamba watatafuta solution ile walikuwa wanaita win-win. Kwa nini hawakumpea Mheshimiwa Wangamati win-win? Kwa nini wanapea wengine win-win, wanabomoa ya Wangamati? Hapa Bungoma tukijaribu kuwekeza katika kaunti zetu sisi wenyewe hapa Kenya, kuna Waluhya wangapi wanaweza jenga ghorofa kama ile Wangamati alikuwa amejenga? Hawabomoi za wengine, wanabomoa zetu kwa sababu ya wivu na kinyongo. Viongozi wako hapa Bungoma baline sikhonde sana, baline babonako sokundi ne esi Kenya kuinyoka benya bamupasi. Wananiambia mimi leo Sifuna, wanasema mimi ni moto ya masakari. Mala nenyamba bolelelu aki ya Mungu khwalikha busuma obwo boneka masakari mala buyanyo buyanyo bali Busuma bwe kamasakarisi kali kario bwe bikenga buno bwaikhosya waena, bwaikhosya waena. So sisi hatutatishwa kama vijana, tutasonga mbele. Jambo langine, tumekuja hapa Bungoma wakati taifa zima liko ndani ya huzuni kwa sababu ya kisa ambacho kilifanyika pale katika shule ya utumishi. Watoto wetu wadogo wachanga sana, zaidi ya wasichana 16 wamekufa ndani ya moto pale utumishi. Na ukiangalia ripoti ambaye tunapata, wanachukua watoto 200 wanajaza ndani ya domu ya watoto 100. Mlango wanafunga na mtu anapotea na kifunguu. Wewe niambie, kama serikali iko ambaye inajali wananchi na inalinda wananchi, kisa ambacho kilifanyika utumishi hakingefanyika. Walikuwa wapi wale ambao kazi yao katika Ministry of Education ni kuhakikisha safety standards are followed within our schools? Hawakuwepo, walituangusha. Asante sana Mheshimiwa Majimbo. Kwa sababu ya muda nataka niwe mfupi sana. Kwanza kwa kanisa langu Katoliki, Bishop Kadima, nataka mjue Bishop Kadima ni mkhwazi wangu. Nimeoa msichana wa kwao, so nikiharibu program naweza pata fine kubwa sana. Lakini nataka niseme hivi, nataka nisimame hapa ndio niwaulize kama mnaniona vizuri. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nimesikia mkisema hapa nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi. Nataka nichukue fursa hii kusema asanteni sana kwa kuja kwenye hafla hii ya kumfariji ndugu yetu Mheshimiwa Wangamati. Wewe unajua mzee alikuwa rafiki yetu sisi wote. Wakati ambapo shida zilianza ndani ya chama cha ODM, vile Mheshimiwa Osotsi amewaambia, mzee Wangamati pamoja na hawa wazee wengine wa jamii ya Mulembe walituita sisi pale Kakamega na wakatukalisha chini, wakazungumza na sisi, wakatuambia kwamba jamii hii ya Mulembe na jamii ya Luo Nyanza hakuna siku tutakosana sisi kama jamii zetu mbili. Kwa hivyo nataka niwaambie.